Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa video hii hapa ya siku ya leo ndani ya maisha ya Urusi. Leo tunakupeleka mwaka 1941 mpaka 45, nikiwa natokea pande za kusini mwa Moscow. Kwa siku ya leo nimekuja na historia moja amazing sana ambayo inapatikana hapa kusini mwa Moscow. Bila shaka mwaka hiyo ilikuwa ni kipindi cha vita ya pili ya dunia, na vifaa hivi ambavyo nakwenda kukuonyesha hapa kama unavyoona ni vifaa ambavyo vilitumika na majeshi ya USSR wakati wa vita ya pili ya dunia. Kumbuka vita hiyo kama sijakosea ilianzishwa na taifa la Ujerumani. Sasa kuna hii ni anti-aircraft machine gun M1939, na ukiangalia hapa hii ni 52K iliyotumika kipindi hicho na majeshi ya USSR kwa ajili ya kupambana vita kwa kuzuia hizi ndege za anga ambazo zilikuwa zikizunguka kwa ajili ya kuweza kulipua sehemu mbalimbali. Na hapa kwa chini wameweka hizi ni kama risasi kama sijakosea, hizi inaonekana kama ndio risasi zilizokuwa zinatumika kwa ajili ya kuweza kufanya malipuzi hayo kwa ajili ya kufanya naita air defense. Kwa hiyo ilikuwa ni mashine kwa ajili ya air defense mechanism. Lakini pia kulingana na maelezo ya kwenye kibao ambacho kimewekwa hapa, anti-aircraft gun hii haikutumika tu kwa ajili ya kufanya defense ya air, lakini pia wakati mwingine ilitumika katika majeshi ya ardhi kwa kuzuia vitu kama vifaru, mashine kama hizo na vitu mbalimbali. Sasa hiyo ilikuwa ni modeli ya USSR. Sasa kuna hii hapa nyingine, hii ni anti-tank gun na yenyewe ni inafanya kazi kama ile, lakini hii ni modeli ya Ujerumani. Ni modeli ya Ujerumani ambayo ilikuwa imetengenezwa mahususi kwa ajili ya kufanya malipuzi ya vifaru vya kijeshi. Kwa hiyo kama adui akiwa yuko mbele yako na ukatumia anti-tank hii inakuwa ni rahisi sana. Hii hapa bana ni Rack 40 ambayo ni 75 mm. Nafikiri hii ilikuwa ni size kama ya risasi, sijui, I'm not good kwenye mambo ya kijeshi, lakini at least tunasoma hapo tunaweza kupata content kidogo. Sasa tuachane na hiyo, tuje hapa tuangalie hiki kifaru hapa. Hiki kifaru bwana kilikuwa kinapiga kazi kubwa sana enzi hizo, wakati wa vita ya pili ya dunia kilipiga kazi sana. Hii ni model ambayo imetengenezwa mwaka 1969 mpaka mwaka 80, lakini ilikuwa released mwaka 1974 ndio ilikuwa released. Na hii hapa ni T64A, kifaru cha kijeshi kabisa hapa, na hiki kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuzuia vifaru vingine. Manake hii kilikuwa kina uwezo mkubwa kiasi fulani, kina uwezo wa kuzuia vifaru vingine ambavyo vinatoka upande wa pili. Kama unavyoweza kuona kabisa bwana, hii sijui ni material gani imetumika hapa kwenye kutengeneza kifaru hiki hapa, lakini kwa muonekano tu wenyewe kinaonekana kifaru chenye uwezo wa hali ya juu sana kama unavyoona na test hapa. Kwa hiyo hizi machines zimewekwa hapa sio toy guns. Hizi ni mashine zenyewe kabisa, japokuwa kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo wameviondoa kwa ajili ya kuhakikisha viko salama na watu wanaweza kuja hapa kuviangalia, kupiga picha na vitu kadhaa. Mimi mwenyewe nimeshapiga picha hapa, nimeshakizunguka, nimekiangalia. Of course ni kitu fulani ambacho kinafurahisha sana, na kama ambavyo nimekwisha kuahidi ndugu zangu wana maisha ya Urusi, Life in Russia, niliwaahidi kwamba tutaendelea kuwaletea vitu vizito kama hivi hapa kupitia chaneli yetu pendwa hii hii ya maisha ya Urusi. Kwa hiyo nakuomba tu subscribe hapo na kama vipi unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia waweze kupata historia hii hapa. Kwenye hili bango hapa limedesainiwa kwa udongo bwana, si udongo huu ambapo kuna wanajeshi, kikosi cha mabomu, lakini pia Kuna bendera za ushindi, na hizi bendera huwa tunaziona kwenye sherehe za parade ambazo zinafanyika kila mwaka hapa Urusi. Ilikuwa ni sherehe za ushindi. Kuna kibao hiki hapa, huu ni upande wa nyuma, na kama tulivyoanza pale mwanzoni nilikuonyesha upande wa mbele na maneno ambayo yamekwisha kuandikwa pale. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, mimi leo nimeona niwaletee historia hii hapa fupi. Yaani huu ni mwanzo tu, unaanza kuwaonyesha vitu vitamu ambavyo vitakuja pale tutakapofikisha subscriber 1000. Kwa hiyo ndugu zangu, tupambane tufikishe subscriber 1000. Tukifikisha subscriber 1000 nitawaletea vitu vizito sana kutoka hapa Urusi. Sasa ndugu zangu, twende tukaangalie hali ya hewa ya Urusi ya sasa hivi. Kama unavyoona kuna matawi mengi chini sana hapa, na haya matawi ni yamekauka kutoka kwenye miti ambayo imezunguka maeneo haya. Ngoja nikuoneshe vizuri hapa. Unaona, ukiangalia miti yote imeshageuka rangi, maanake ule ukijani unapotea kabisa. Sasa kwa kawaida ya maisha ya hapa, ukishaanza kuona dalili hizi ujue tunahama majira ya hali ya hewa. Maanake majira ya hali ya hewa yanabadilika, tunatoka summer na sasa hivi. Sasa ukishaona hivi ujue winter ipo karibuni. Jamani, mambo matamu yanakuja. Najua wengi mmekuwa mkisikia tu kwamba kuna barafu iko hivi na hivi, na barafu zinajaa mitaani, hakuna sehemu za kupita. Imekuwa ni kama story, lakini kupitia channel hii hapa nitakwenda kukuletea mambo mazuri kabisa, yani amazing sana. Kwa mimi ambacho ninakuomba sasa hivi, fanya hivi. Fanya kunisupport kwa kusubscribe hapa kwenye channel yetu hii hapa pendwa, Maisha ya Urusi. Ikiwa ni mimi hapa mwongozaji wako Drake MC, na ninayekuwekea sauti safi kabisa hapa, na pia niko tayari kupokea maoni yenu. Karibuni, nawapenda sana.